Kitaka mwanaume popote unampa. Tunaanza kumlamba kwanza chini ya unyao mpaka utesini.
Subiri kwanza, unaanza kulamba sehemu gani?
Chini ya unyao mpaka utesini. Mke anamfanyia yote.
Hapana.
Kashafanya hapo, kashapewa masaji ya nini ya asali. Amika, oh mimi mke wangu anihudumii vizuri, mke wangu mimi kitandani akatiki vizuri. Kwa nini sipate sisi watoto 2000 tuchangamka, damu ndo kwanza mbichi. Wewe unionaje kwanza mtazamaji?
Mimi mwenyewe nakuona kweli. Karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambaye hujasubscribe, nitakuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa. Unayemuona mbele yako ni rais wa watoto wa 2000, kwamba watoto wa 2000 nao wamepata rais wao wa kitaa ambaye yeye muda wote ni kuwatetea mabinti wa 2000 ambao wanachambwa na mashangazi wakidai kwamba mabinti wa 2000 wanajidai, wanatamba mtaani na wanaongoza kwa kuiba mabwana za watu. Labda rais wa watoto 2000 unawaambiaje?
Tuko vizuri kwanza cha kwanza.
Mpo vizuri kabisa.
Hatuna gamba mbamba. Waulize vizuri kwanza wenyewe mwenzao wanapata kitu gani kwetu sisi, ndio maana anacheka. Na bado watasema.
Labda kwa majina unaitwa nani rais wa unajiita nani? Hebu jitambulishe kwanza.
Naitwa Tamu Yao.
Tamiao.
Ukipenda Tamlina.
Tamlina. Rais, hebu jitambulishe vizuri, ni rais kiongozi wa, yani wewe ni kiongozi gani katika watoto 2000?
Asili watoto 2000 tunajulikana kwa kila idara. Kitandani kwa tupo vizuri, kwenye mavazi, sio tipo tipo kwa cha kwanza. Yaani hatujulikani kama vipo tabu au waneni. Yaani tupo kati kati, size ya kati. Sijui wenzetu wameshangaa zipo vipi kama sufuria ya shughulini vile.
Kwa nini sasa mmekuwa na tabia ya kuondoka na ume za watu? Yaani kwa nini mnachukua mababa?
Hata wenyewe wanakuja wenyewe wanalalamika, oh mimi mke wangu anihudumii vizuri, mke wangu mimi kitandani akatiki vizuri. Kwa nini sipate sisi watoto 2000 tuchangamka, damu ndo kwanza mbichi. Wewe unionaje kwanza mtazamaji?
Mimi mwenyewe nakuona kweli upo vizuri.
Wewe uogopi?
Mimi naogopa.
Ba mdogo ujikwai.
Na najikwaa hapa hadi kigumizi kinakuwa.
Changamka basi naye fursa. Angalia tu mkeo usije mkashikana mapanga bure.
E bwana, unayemuona kama ulivyosikia ni rais wa watoto wa 2000 kama mnavyoona, anayejiita Tamlina Tamiao, yani kwamba kwa hiyo mashangazi unawaburuza kweli kweli mtaani.
Na bado hajasema. Akija mumeo mimi napita naye.
Ogopi sasa.
Naogopa nini? Najiamini mtoto wa 2000 mimi. Sio 98 wala 190 huko. Sijazaliwa karne ya mtume mimi. Nimezaliwa karne ya mama Firauni. Wewe unioni? Mwili mdogo lakini treni zinapita kila idara.
Kila idara.
Ai, nasubiri kwa mfano. Nimechangamka kama tiwa ndimu.
E bwana, unayemuona mbele yako nimeshakwambia ni rais. Kama hujasubscribe hutaweza kuzipata stori hizi, na ni kweli yupo vizuri, yani president wao anawawakilisha vizuri, yani vizuri sana. Sasa kwa nini wamekuwa wakilalamika sana? Kwa nini mnawapa nini hawa mababa? Yani vitu vile vionjo gani mnawapa?
Tatizo mtoto wa kike kitandani uchangamki. Una mumeo ndani changamka. So mwanaume unamhudumia ati wewe sio masuala ya kula, sio kunyenyekea, ati avae pendeza. Wewe mvalishe pendeza lakini kwetu sisi tunampa ambao vitu vya adimu.
Nyinyi mnampa mambo adimu kabisa ambayo yeye hatoi.
Sasa yeye mwanamke anachangamka na kitu gani? Tipo tipo ili hapa kama fuso. Anategeseka wapi? Ukimpea pushi kule kule kaenda. Mie nikibili huko nimeingia. Nikibili kule nimenyooka. Utaniambia nini mdau? Kakutana mtoto wa Kitanga.
Bwana, usione nacheka labda kwa mazuri, lakini nacheka kwamba rais anavyojiamini pia na rais jinsi gani anawatetea mabinti. Pia kumekuwa kwamba nyiwe watoto wa 2000 mmekuwa na viburi, yani mashangazi mkutana nao kwenye shughuli mnawachamba kweli kweli. Kwa nini wamewakosea nini kikubwa?
Tatizo kubwa hawa wenyewe pia wanatuchamba sisi, ndio maana tunawachamba. Wao kikaheshima kwetu sisi na sisi tunaheshimu. Kama yeye akajua kama mimi mke mwenzie basi naye atakiwa atulie. Ajue na mwendo vipi mwanaume wake. Sio mimi. Apigane na mwanamume wake asipigane na mimi. Wewe unajua mimi mwanamume wake nampa nini? Yeye anajua. Atajua hapo ndo jiulize kwanza. Nampa nini huyo mwanamume wake? Ndio mpaka kaning'ang'ania.
Unampa nini sasa hapa? Mnampa nini? Mnawapa maji yenye iliki au mnawapa nini?
Mkorogo tu. Mkorogo.
Hapo kuna mkorogo mnaotengeneza na huo mkorogo unakuwa kitandani.
Yaani huo mkorogo tena mtu mbili tu ndani. Hauna hata mashahidi. Mtu mbili tu ndani. Akitaka mwanaume popote unampa. Tunaanza kumlamba kwanza chini ya unyao mpaka utesini.
Subiri kwanza, unaanza kulamba sehemu gani?
Chini ya unyao mpaka utesini. Mke anamfanyia yote.
Hapana.
Kashafanya hapo, kashapewa masaji ya nini ya asali.
Amuulize vizuri kwanza atakwambia.
Hebu tuelekeze kidogo hapo kwenye massage ya asali na kwaje kwaje ujue. Mimi nasikia tu mimi mwenyewe hapa mtangazaji natamani hiyo massage usiku wa leo nikafanyiwe. Mnafanyaje fanyaje?
Au sija tafuta mtu 2000 atakuelekeza. 2000 atakuelekeza.
Kwa hiyo hiyo ndo asali mnapakaza kila kona.
Mshangaza ile kitu chochote.
Sasa mashangazi kwa hivi vitu hawana.
Watavijulia wapi kati yote 68 huko.
Wote wao ni washamba tu, yani muda wote kufikiria movie za Saladin.
Yaani hao hawajui kitu chochote. Mazatu akijua tu kumpikia tu mumeo vizuri na bado atapewa talaka nyingine nyingine mpaka masufuria yako atarudi nao nyumbani kwao. Sio talaka tu. Mpaka vyombo atahama navyo.
Mmezamilia kabisa kuzivunja.
Yaani bado tu. Nishaza na mwantumba ndo ya Aisha anasubiria kule.
Labda kwa mwaka mababa ambao unaweza ukakutana naye ambaye anakuhitaji, yani anakutafuta, bwana mimi nakupenda, labda tamu yao ni wangapi?
Asi mmoja sio wawili.
Si mmoja si wawili.
Si anaweza hata mtaa wenyewe hata mtumieni sisi sema si 10 katika mtaa na wote mmeza watu. Nikipita yule naambia ndo mimi huyo, mko msemaje?
Kwa hiyo huwa wanakuja kwao au wanakupeleka guest?
Amna mwenye na chumba changu wanakuja kwangu.
Yaani hicho chumba special tu kwa ajili ya mababa.
Hata kama ukitaka hata mwenye kijana ukitaka kuja wewe njoo. Kama na mkeo, angaa tu mkeo tusije tukavunja na masufuria. Maana mwenyewe vyombo vyangu mwenyewe viwili na sufuria moja na sahani moja tu. Ndio kuna humo ndani.
Wewe kazi yako kubwa ni kumshughulikia tu mbaba akija.
Alizike na roho yake. Yeye mwenyewe anakuja, oh mke wangu mimi oh sijui nifanye hivi, mimi mke wangu oh sijui nini. Sasa kwa nini nifanye nini? Mke basi hapo umefika mahali pake. Karibu. Namkaribisha mgeni kwanza, akifika anakutana na chai ya maziwa kwanza. Anakutana mapochopocho ya maana ya nguvu. Anakula na shiba. Anasema naye kweli, mpaka mke analopoka. Bwana mke wangu mimi sijui ipo hivi, wewe uogopi?
Umeanza kuogopa.
Ndio hivyo.
Watoto 2000 mmekuwa na michezo ya ajabu sana. Mmedai kwamba wewe umeshadai kwamba yani kokote kule mme akitaka anapewa. Ina maana sasa hapa kuna watu wanakosa hivyo vitu kwenye ndoa.
Anahangaika na mwenyewe, anashangaa mume anataka, mwanamke anamnyima. Siku mume ana hamu, bwana mke wangu mimi nina hamu na wewe, oh mimi sitaki, leo nimechoka, sijui nini na nini. Anaamua fanya, anatafuta mchepuko.
Anakutana na vitoto sasa nyie hapa vya 2000.
Nakutana sisi watoto vya elfu mbili tunavyojua kumchangamsha. Mpaka mwenyewe anasema da, nilichelewa wapi wanakuliwa lile tipwa tipwa.
Kwa hiyo hapo akija ina maana ni ufundi kweli kweli, yani mambo yanaenda mpela.
Akikaribishwa na mabusu, akitoka na mabusu, mpaka atapofikia mpaka stendi na mabusu.
Sasa wamama wa 90 ina maana hii mishangazi inajisahau kufanya hivyo vitu.
Sisi wenyewe wajiongeze, natakiwa wajiongeze, ndio hapo ndo wanajifunza kuchukua mfano kwa sisi watoto 2000. Bwana kumbe wale watoto sasa wanafanya hivi na sisi ngoja tufanye hivi. Watakiwa na waongeza ufundi. Wasipoongeza ufundi nafikiri mume hatochepuka, anachepuka vizuri tu.
Sasa nyie huu ufundi mnajifunzia wapi? Baada hao wa 90 ndo wajifunze haya mambo. Nyie mnavijulia wapi?
Mtandaoni tu.
Ni mtandao.
Ukiingia tu mtandaoni unavikuta vitu kama hivyo.
Una Google alafu ndo unajua kwamba bwana hivi vitu ni haki au ni nini.
Anatakiwa bwana mwanaume andaliwe hivi, akiwe hivi, afanywe hivi, afanywe hivi, afanywe na tunafanya hivyo hivyo.
Sasa kuna wale wanadai sasa wazee hawa bwana hawawezi kunyonya. Nyie watoto 2000 mnanyonya kabisa.
Yaani kama pipi.
Kwa hiyo unaweza ukaondoka nao na ukang'oa kabisa nanga.
Yaani hata kizazi chenyewe asiwe nacho. Yaani unaona mpaka mwanaume anakwambia anasikia raha. Yeye mke wako hajawahi kufanya hata kama hivyo hata siku moja.
Najua hapa nilipo mimi mwenyewe mate yameanza kunitoka hasa hapo ulivyosema mume mwenyewe anajisikia raha. Kwa hiyo kwamba ni maandalizi kikubwa, unawashauri kabisa waendelee kufanya maandalizi.
Umwandae mume vizuri afu uone kama ataachika, hataachika. Mwanaume anataka maandalizi.
Kwa hiyo kama hawafanyi maandalizi, ina maana wakumbuke kabisa ndoa kuvunjika, hilo ni muhimu.
So
Yaani mpo tayari kuzivunja ndoa zote.
yaani na bado tunavunja mpaka kama majumba.
Sasa kwa nini pia kwa nini hamuogopi labda wale wa mama majimama mashangazi yatakuja labda kuharibu labda yani kuwafanyia fujo nini, hamuogopi?
Tuogope kwa lipi? Tunajiamini kwa kila senta. Yeye akija mwezi tunakuja 100. Wakija wawili tunakuja 300.
Mnaenda kuwachamba kweli.
Yaani nina Kigoma. Na zaidi tunampa.
Kwa hiyo kabisa hapa mtaani una kigoma chako ulishakiandaa.
Yaani nina kundi la watoto wa 2000. Afu wote piskali. Hakuna hata moja iliyochunda.
Kama ulivyo nani rais wao. Halo, Umesikia eh? Unaona eh? Wewe ambao hujasubscribe ukumbuke kusubscribe kwa sababu utakosa kuzijua stori za rais wa watoto wa 2000 kama mnavyomuona. Kwanza katulia, anakwambia na nguvu ya kutosha. Kuna mtu akisumbua muda wote wao wamekutingia na Kigoma kabisa kwamba lazima walale siku hiyo kwako. Kuna stori zimekuwa kwamba watoto wa 2000 pia mkiachana tu na kuchukua mabwana za watu mnajiamini sana. Huku kujiamini kunatokana na nini?
Au kujiamini kutokana na sehemu wewe mwenyewe tu unavyojiamini. Ukijiweka mwoga mwoga, mtu anajua huyu legelege tu. Anaweza kufanya kitu chochote. Lakini mtu ukijiweka kujiamini, unajiamini tu. Ana mtoto akikufuata na yeye ukimjibu akitusi na yeye unamtusi. Unajua kweli hapa nimekutana na chuma hapa. Yeye mwenyewe paka anakuwa anakuogopa. So tena umuogope ni yeye anakuogopa wewe. Ukijihami, unataka mtu akike ujihami. Kwa hiyo kwa mapambano yoyote, ukiona bana namchukua mume wa mtu atakiwa ujihami. Ujihami na haswa.
Okay. Kama ulikuwa unanifuatilia vyema utakuwa umegundua kwamba kitu kwamba hawa watoto wamekuwa na nature ya kujiamini sana, ambapo wamekuwa hiyo kujiamini sasa wamesababisha zikivunjika ndoa za watu, na hasa kina mama wakilia usiku na mchana. Mamama wanaambia kabisa, nyie mishangazi mliozaliwa kuanzia miaka ya 90 kurudi nyuma, nyie ni mashangazi tu, kwa sababu pia hata udongo wao wamekwambia hapa kwamba udongo wenu nyie utengenezwa kiangazi. Wao ni watoto wa bichi, muda wote wananata na wanatembea popote anapotaka. Kwa hiyo wewe cha kuwashauri cha mwisho, unashauri nini mashangazi? Sasa huo ni ushauri tu.
Hata ushauri mimi hapa kwa mashangazi au kina mama mdogo, kina mama zetu, mabibi zetu. Yaani hapo shida hata sio tunagombana na sisi watoto 2000. Shida tu kumuenda tu mumeo mwenyewe ukiwa naye ndani, mfanyie anachokitaka. Bana mke wangu unajisikia kulamba nilambe ukucha, atakiwa mlambe ukucha. Bana leo mke wangu unasikia damu nilambe kitu fulani, atakiwa mlambe. So kwamba na mlambe kitu fulani, bwana nimechoka niache mimi sitaki. Hapo utengeneze bado unabomoa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi mama zangu, yaani maana sio, yaani sio mashangazi, wakina mama. Makitana mnauli wa mama yangu mzazi na wakina mama nawaomba muwe na mume akitaka kitu chochote mnampa jamani, sio sisi peke yetu.